Habari za leo mabibi na mabwana. Mimi naitwa Lucy Komba. Niko hapa na mwanangu leo anaitwa
Louis Francis.
Okay, niko katika kumfundisha Kiswahili. Kuna vitu vingi sana ambavyo mtoto wangu havijui kwa sababu sisi ni Watanzania lakini tumehamishia makazi yetu nchini Denmark. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mtoto wangu havijui ambavyo mimi mama yake na baadhi ya watu wengine wamesoma Tanzania shuleni Kiswahili. Kwa hiyo mimi niko hapa katika kumfundisha methali, nahau na vitendawili. Louis, uko tayari kujifunza?
Eh.
Uko tayari?
Eh.
Okay. Sasa kwa leo tunaanza na methali kwanza. Methali. Sema methali.
Methali.
Okay, naomba utoe simu yako kwanza. Weka silence. Weka simu silence, tunaanza na methali. Methali ni nini? Lazima ujue nini maana ya methali. Methali ni usemi mfupi wenye mpangilio maalum wa maneno. Methali ni usemi mfupi wenye mpangilio maalum wa maneno.
Sijui kusema.
Hujui kusema? Una shida ya kusema, sasa nataka uelewe, mimi ndo nasema. Methali ni mpangilio mfupi. Methali ni msemo mfupi wenye mpangilio wa maneno. Methali inafundisha, ina mafundisho yatokanayo na maisha au jamii tunayoishi sisi wa Afrika, wa Tanzania I mean, na Waafrika wengine wanaojua Kiswahili. Okay, ni vimaneno vifupi vifupi tu vyenye pande mbili za fikra. Anayeanza na anayemaliza. Kwa hiyo mimi nikianza, wewe unamalizia, sawa? Nataka nikupe mfano mmoja tu kwanza. Mficha ugonjwa.
Mficha ugonjwa.
Yeah, we malizia sasa. Unafikiri nini mtu akificha ugonjwa anaumwa afu ugonjwa hataki kuutoa nje watu wakauona au madaktari, anafanya nini? Sasa kwenye methali mimi nikisema mficha ugonjwa, wewe unasema kifo mfichua.
Kifo mfichua.
Kwa sababu mtu anayeficha ugonjwa aende hospitali hawaambii watu, matokeo yake anakufa. Kwa hiyo watu ndio wanaanza kushangaa, ha, mfichua.
Kifo mfichua. Mfichua.
Ehe.
Kifo mfichua.
Nitakwambia baadaye maana ya mfichua ni nini, yani nitakwambia. Okay. Sasa tunaanza to hapa ili mimi maneno yako yawe yanasikika. Sawa? Kwa sababu ukiziba hapa watu watakuwa hawakusikia, hawakuelewi. Tunaenda na vitendawili.
Yes.
Sema vitendawili.
Vitendawili.
Ehe, vitendawili ni tungo fupi fupi ambazo huwa na swali na majibu yake, lakini maswali yake ni yale ambayo yamejificha. Yaani mtu lazima afikirie kwanza kabla ya kujibu. Hicho ni kitendawili, tofauti na methali. Umeona? Kitendawili kina swali ambacho kinasubiria jibu. Umeelewa? Methali ni mtu anaongea, mwingine anamalizia. Okay. Sasa nataka nikwambie vitendawili vina mwanzo maalum. Vitendawili vinahusisha mtu mmoja, I mean watu wawili. Anayeongea, anayeuliza swali, maanake kutega, huwa tunasemaga tega. Anayetega na anayetegua. Anayetegua ni sawasawa kama anajibu lile swali. Kwa anayetega anauliza, anayetegua anajibu. Kitendawili kwa kule kwetu Afrika, Tanzania, huwa wazazi wanapenda kukaa na watoto wao wakati wa jioni. Baba au mama na watoto wake, au babu au bibi na wajukuu zake. Wanakaa jioni wanaelezana kitendawili. Faida za kitendawili. Usinyonye ulimi. Faida za kitendawili. Faida za kitendawili. Vitendawili vinaleta watu pamoja. Yaani mimi nikianza na wewe vitendawili, watu wengine wanasogea hapa, mnashtukia mmekaa watu wengi na mna enjoy, mnafurahi pamoja. Kwa hiyo vitendawili huleta watu pamoja. Ehe, ngoja.
Ngoja niangalie faida nyingine, maanake kidogo na mimi nasahau. Vitendawili pia vinaburudisha. Unajua maana kuburudisha? Vinakuwa kama fani, watu wanafurahi pamoja. That kuburudisha. Alafu vinasaidia pia kwa akili, akili yako. Alafu vinasaidia kumbukumbu pia.
Kumbukumbu nini?
Kumbukumbu ni kukumbuka. Husk på dansk. To remember in English. Okay. Sasa nataka nikupe mfano wa vitendawili. Kitendawili ni si nilikwambia kina mwanzo maalum. Sasa mi naanza kitendawili. Ndio yani nikianza kukuuliza swali naanza kitendawili. Wewe ukitaka jibu unajibu tega. Ah, kitendawili.
Tega.
Okay. That's yani uko sawa kabisa. Sasa mi naanza kukuambia kitendawili. Okay. Kila ninapoenda ananifuata.
Kitendawili.
Ah, haujibu hivyo. Mi si nimesema kitendawili, wewe unaitikiaje?
Saba.
Tega.
Tega.
Okay. Mimi nasema ndio natega sasa. Kila ninapoenda ananifuata. Wewe unafikiri ni nani ananifuata kila ninapoenda?
Kitendawili.
Mm-mm. Kila ninapoenda ananifuata nani?
Tega.
Ah ah. Huko tumeshatoka. Mimi nikishasema kitendawili, wewe unajibu tega. Mimi naanza sasa kutega, kukutega wewe sasa. Mimi nakutega. Kila ninapoenda ananifuata. Wewe unafikiri ni nani? Ananifuata mimi kila ninapoenda yupo. Kila ninapoenda yupo. Ukishindwa sasa kitendawili, ukishindwa unanipa mji. Yaani unanitajia mji au nchi ambayo unafikiri mimi mama yako napenda kwenda. Kwa sababu umeshindwa, ili mimi nikusaidie kujibu, kutegua. Nipe mji au nchi.
Nchi.
E, ipi? Taja nchi yoyote unaofikiri mimi nataka kwenda.
Sijui.
Hujui nchi za dunia hii? Kokote wewe unataja tu unasema labda mama atapenda kwenda Marekani au Tanzania au Sweden, yoyote, nchi yoyote.
Denmark. Denmark.
Mi niko Denmark sasa hivi. Nitajie sehemu nyingine.
Tanzania.
Okay, mi nakujibu. Kivuli. Kivuli, wewe huoni kivuli chako ukiwa unatembea kinakuja na wewe. Sasa kuna vile aina nne za vitendawili, lakini mimi nakutajia hizi mbili. Kuna kitendawili sahihi na kitendawili mkufu. Sasa kitendawili sahihi ndio hivyo vifupi fupi hivi kama hichi nilichokuambia, kila napoenda ananifuata. Lakini kitendawili mkufu ni kirefu, kinaenda na maneno yanayoendana endana. Kama hivi mimi si nimekwambia kila ninapoenda. Sasa kitendawili mkufu kinasema nikisimama nacho kinasimama, nikikaa anakaa, nikitembea anatembea. Ni nini? Jibu ni nini?
Tanzania.
Kivuli tena.
Kivuli.
Tanzania mimi mbona hakijanifuata hapa Denmark? Okay tu.
Mimi.
Niwe ndo unanifuata kila ninapoenda. Okay, tumalizie na nahau kwa leo. Sawa. Nahau ni usemi mfupi, ngoja kwanza. Nahau ni usemi mfupi ambao zinatumia maneno ya kawaida. Lakini nahau ina maneno yake fulani, mtu ambaye hajui Kiswahili, hajui lugha hii ya kwetu hii, hawezi kuijua, hawezi kukuelewa. Mfano sawa nahau, labda mimi nakwambia hivi, akili zimemruka, labda namuona mtu yule anapita, au naambia baba akili zimemruka, au unafikiri ni nini?
No. Oh.
Mtu yoyote ambaye akili zimemruka, nikisema yule akili zimemruka, unafikiri ni nini?
Tabaki.
Ni kichaa.
Kichaa.
Kwa sababu hana akili tena, yuko tu hivi. Lakini sasa ndio hiyo nahau, siwezi kusema tu kwa mtu yule kichaa au baba kawa kichaa. Lazima niseme akili zimemruka.
Kwa mtu anakuwa anaelewa. Ndio maana wanasema ina maneno kidogo ya kuficha ficha. Kwa mtu ambaye hajui lugha hii hata kuelewa. Nakupa mfano mwingine wa pili kwenye nahau, amekula chumvi nyingi. Unafikiri ni nani kala chumvi nyingi? Ni mtu gani anakula chumvi nyingi?
Jinga.
Mjinga? Mzee. Kama babu amekula chumvi nyingi, binti amekula chumvi nyingi, kwa sababu kawa mtu mzima, yani miaka yake imekuwa mingi. Kwa yule amekula chumvi nyingi. Kwa leo mi naona tuishie hapa, afu tutaendelea tena katika kipindi chetu. Hiki kipindi chetu kinaitwa kipindi cha Kiswahili chetu kwa ajili ya kumfundisha mtoto wangu, kwa sababu kuna vitu vingi kama unavyoona havijui. Kama sasa hivi tu mmeona ambavyo alikuwa anachemka chemka. Kwa hiyo tutaonana tena siku nyingine. Nawakumbusha tena, mimi naitwa Lucy na mwanangu anaitwa Sema bye.
Dui. Bye.
Kwa heri.
Kaili.
Yeah.